Ebana, jambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa chaneli hii, na nilikuhabarisha kwamba tayari waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Iran kawasili pale nchini Urusi na amekutana na rais wa nchi ya Urusi Vladimir Putin, na kikao kilikuwa ni kizito kweli kweli, mtazamaji wa Bongo Super Media. Kabla sijazungumza chochote kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa katika kikao, na kuachia kwanza video clip hii fupi utazame na usikilize kwa umakini kweli kweli kile ambacho wamezungumza hapa, alafu mimi nitakufafanulia baadaye.
To reaffirm that relations between Russia and Iran are the relations of the strategic partnership.
Na umeweza kutazama kwa uzuri kabisa hii video clip. Taarifa inaelezea kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin akiwa na waziri wake wa mambo ya nje wamekutana na waziri wa mambo ya nje wa Irani na ujumbe wake wote katika ikulu ya Kremlin, ambapo Urusi wametangaza rasmi wataingia kwenye majadiliano wakisimama upande wa Irani kuhakikisha hakuna kinachoenda tofauti. Manake Vladimir Putin amesema kwamba yeye anaingia katika majadiliano na anasimama katika upande wa Iran. Maana yake katika majadiliano mengine yakiitishwa, Putin atakuwepo upande wa Iran na amesema kwamba hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti. Kwa maana hiyo, rais huyu wa nchi ya Urusi Vladimir Putin anamaanisha kuwa yale ambayo Iran unayataka na yeye ndio anataka hayo hayo. Ndio maana akasema atasimama katika upande wa Iran na hakuna kitu ambacho kitakwenda tofauti. Urusi na Iran ni washirika wa muda mrefu sana. Huyu ndio mwamba Putin. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.